Tunafahamu ligi imesimama kupisha mchezo wa kimataifa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, mchezo wa kufuzu michuano ile ya Chani. Tunataka tujue timu ya Simba iko inafanya nini kuelekea katika mzunguko wa ligi pale ambapo itakuja kurejea. Niko hapa na mwenyekiti wa timu ya Simba Murtaza Mangungu, ana vitu vingi sana lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera hapo, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na quality. Nikwambie habari nzuri kutoka kwa NMB Marathon. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba 2022 katika viwanja vile vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kujisajili na NMB Marathon, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Marathon kwenye biography pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika namna ya kujisajili na NMB Marathon. Mwenyekiti, habari?
Mzuri sana.
Mimi niko vizuri. Mbona unaongea kinyonge mwenyekiti?
Sijawahi kuwa katika hali ya unyonge na wala siwezi kuzungumza kinyonge. Ndio.
Niambie, Simba imecheza mechi mbili, imepata matokeo ya ushindi. Sasa hivi tupo kwenye mapumziko. Simba ipo kwenye mikakati gani kuhakikisha kwamba ligi inaporejea inakuwa vizuri?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo na tumeanza vizuri ligi kama ulivyosema. Tunaamini kabisa kwamba katika mwenendo huo tutaendelea kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Maandalizi yanaendelea kwa sababu tunaendelea kujenga timu, kwa maana kwamba tumeanza msimu mpya, tumechukua wachezaji wengi ambao wanakuja kuongeza nguvu kushirikiana na wachezaji tuliokuwa nao. Kwa hiyo benchi la ufundi linaendelea kufanya kazi na wachezaji wameonyesha hali yao ya kujituma na tumeweza kupata matokeo kama ulivyosema.
Sawa mwenyekiti, nawakilisha yale ambayo anasema mtaani. Simba inapata matokeo, lakini kwenye safu ya ushambuliaji kuonekana kukosa mtu mmoja wa kusimama ambaye atakuwa ni kinara wa kufunga magoli. Kwa upande wa uongozi, hili tatizo mmeliona?
Hayo ni maoni kama ulivyosema ya mtaani, lakini sisi tunao benchi la ufundi ambalo linafanya kazi kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Sasa maoni yanapokelewa, lakini sioni kama hiyo maelezo aliyoyatoa kama yana hoja au yana msingi wote. Benchi la ufundi inaendelea kufanya marekebisho siku hadi siku na timu yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku na itaendelea kuwa hivyo.
Tuambie, siku chache kuelekea kufunga kwa dirisha hili la usajili, taarifa za ujio wa Cesar Lobi Manzoki ukoje?
Kwa sasa bado tunaendelea kufanya tathmini ya wachezaji tulionao. Pale ambapo tutakuwa tayari kutoa taarifa yoyote kuhusu swala la usajili tutatoa.
Ligi ikirejea, Simba inatoka kwenye uwanja wake wa nyumbani unaenda kwenye viwanja vya ugenini kwa msimu huu. Maandalizi kwa upande wa sasa hivi, kwanza tuambie maandalizi ya kikosi cha timu ya Simba kiko wapi na kinafanya nini, ama wachezaji wamepewa mapumziko?
Timu itaendelea kufanya mazoezi, wale waliobaki wanaendelea kufanya mazoezi na programu inaendelea kama ilivyopangwa na benchi la ufundi. Lakini kutoka nje ya uwanja wa nyumbani sio tatizo, sisi tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote popote saa yoyote. Kwa hiyo hatuhofii kwenda kucheza mechi yoyote nje ya Dar es Salaam, kwa sababu baada ya kurudi hapo nadhani tutacheza mechi moja ya ligi kabla hatujaenda kucheza mashindano ya Afrika.
Ukipata nafasi mwenyekiti ya kumzungumzia Dejan Djordjevic, ni mchezaji wa namna gani?
Ni mchezaji ambaye amejiunga na timu na ameweza kucheza sio zaidi ya dakika 60 au 80. Kama ilivyo kwa wachezaji wengine, wanahitaji kuwa na muda kuzoeana na wachezaji wenzao kiuchezaji, kuangalia mfumo kipamoja, na tunaamini kwamba anaweza kufanya vizuri.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Neno moja kwa wana Simba, mashabiki wa Simba wanakutazama.
Waendelee kuunga mkono timu yao na timu inaendelea kujipanga. Tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya haya yaliyofanyika.
Asante.
Asante.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.